Huko.
Haya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri na tumerejea salama nyumbani Tanzania. Ni kweli tulikwenda kwenye malengo ya kupambana tuweze kupata matokeo mazuri, lakini bahati haikuwa upande wetu. Wenzetu Al Ahly wameweza kupata pointi 3 na magoli 2. Si aina ya matokeo ambayo yametufurahisha, lakini ndiyo mchezo wa mpira wa miguu na ndiyo mechi za hatua ya makundi. Kwenye hatua makundi normally kuna mechi 6, kuna 3 za nyumbani na 3 za ugenini. Unapopoteza mechi moja ugenini, maana yake ni funzo kuelekea mechi nyingine za ugenini. Ukiangalia sisi kwa mfano takwimu zetu kwenye hizi 6, tuna sare moja ugenini, tumepoteza moja na tuna mechi nyingine ya kucheza ya away. Nyumbani tumeshinda moja, tuna mechi nyingine mbili za kucheza nyumbani. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Ahly one of the biggest team kwenye bara letu la Afrika hili, tumeweza kuwa contain vizuri, mistake ndogo ndogo tu, na wana wachezaji ambao wana quality ya juu wameweza kutuadhibu. Ukiangalia ni mistake ndogo ndogo tu ambazo usingeweza kuona ukiadhibiwa kama wacheza na timu zingine za kawaida kawaida tu. Unahitaji timu kama Al Ahly, unahitaji mtu kama Mohamed Trezeguet aweze kukuadhibu kwenye maeneo kama yale. Kwa hiyo ikitokea kama hivyo, maana yake tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tunakwenda kufanyia kazi mechi ya marudiano, tuondoe hayo makosa na sisi tutumie nafasi. Sio kama tu create nafasi, tuli create nafasi lakini hatukuweza kuzitumia hizo nafasi kuwa magoli. Kwa hiyo tunakwenda uwanja wa mazoezi kwenda kufanyia kazi hayo, na inshallah mechi ya tarehe 31 tukatumia hizo nafasi tuweze kupata matokeo mazuri.
Ni kwamba kupoteza 2-0 mbele ya Al Ahly hakuwapi unyonge klabu ya Young Africans kuelekea kwenye mechi ya nyumbani.
Kumbe palikuwa pana sherehe huko nyumbani.
Na wewe ulisema umepitia mazito mtandaoni baada ya kufungwa.
Masimango alikuwa mengi.
Mimi nilikuwa nafuatilia kule Cairo. Kumbe masikitiko yangu ilikuwa ni kule Cairo.
Basi huku pia yalikuwepo.
Kumbe huku mmefanya party kabisa, Yanga amefungwa.
Sijaona ile walikuwa wanafurahi mashabiki.
Watu wamesherehekea huko eh. Afrika waje baada ya hiyo sherehe.
Mafumbo
Ndio
So wanasema wamecheza vizuri, yani wana
wakaenda kufunga kamba kiunoni. Wewe unamvalia Mwarabu kamba kiunoni.
Bye.
Ah, astaghfirullah. Umesaidisha nchi. Mwarabu kabisa kakaa nyumbani kwake anajiandaa na jambo. Hiyo tabia inaenda na mazoea.
Wao wanasema wamekufa kiume moja.
Tabia inaendana na mazoea unajua. Unaweza ukagawa utamu, ugawa utamu, ukaanza kutafuta namna ya kunogesha sana wewe. Ugawaji wako unogeshe. Maana ni kunogesha utamu huko. Mtu kagawa wewe. Mimi nimewaza na kibaridi kile na mvua ile. Mtoto wa kiume unashindwa kujikaza. Yaani zimechukuliwa timu 16 kwenye hatua makundi. Hata pointi moja. Moja, yani pointi moja, yani hata ya kuanzia kikao. Hivi kwa mfano saizi walikutana. Kikao kinaanziaga ni baada ya bismillah, hii kinafuatia. 0.
Lakini wanasema wamebadilika.
Timu imebadilika.
Kikosi wachezaji.
Mbadilika timu eh. Kila siku nawaambia hivi. Simba ni timu nzuri kabla haijacheza na Yanga. Saizi nyinyi andikeni, chambueni tarehe 1 mwezi wa 3 hapo mtakuja kuanza kuona panapovuja. Ah, kumbe hapa siko hapa. Hapa siko hapa. Saizi andikeni tu, chambueni, danganyeni watu tu. Tarehe 1 mwezi wa 3 inshallah hapa Benjamin Mkapa tutakwenda kuona vipimo. Nauliza hivi, nani aliingia na kamba kiunoni? Mbona
Wapi?
Wapi?
hamnijibu?
Wapi?
Sijaona mbona.
Acheni unafiki.
Kweli semaje?
Wapi?
Mimi nitaondoka kama hatuwezi kuongea kwa uwazi wote, nitaondoka.
Kamba gani?
Kamba gani?
Hamkuona nyie?
Wapi?
Kamba gani mwenyekiti?
Sawa.
Eh?
Sawa, si hamjaona?
Kwani wewe uliwafuatilia?
Ah, niliangalia. Nilikuwa niko Cairo Airport na simu yangu nikawa na cheki. Kama una Diarra katoka na beki kule Terminal 2.
Yeah.
Kakimbia naye mpaka Terminal 3 kafunga. Hey, kuna mchezaji mmoja na rasta nilimwona katoka Terminal 2 kamkimbiza beki mpaka Terminal 3 kaja kaweka.
Jack Diarra.
Jamani. Sasa yule pale muangalie afu muimagine Mzize pale. Si anaanza naye Terminal 1 kule. Oh, Mungu atupe uhai. Bwana, sisi tunawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuja, na sisi mmesubiri sana hapa eh.
Sana.
Kulitokea delay kidogo ya ndege, Wakati wa kurudi tumesubiri pia si sana kule airport. Tulikuwa tuondoke saa 3 lakini tumeondoka kule kama saa 6 sijui. Kwa hiyo tumedelay sana ndege ile. Kwa hiyo mtuwie radhi kwa kuchelewa kufika, lakini tumefika sasa. Tuna mechi tarehe 27 hapa na Dodoma Jiji. Mechi itakuwa KMC pale complex saa 1 kwa mara ya kwanza tutacheza saa 1 pale. Alafu baada ya hapo tarehe 28 tutaanza safari ya kuelekea Zanzibar kwenda kwenye jambo letu. Mimi niwaambie mashabiki wa Yanga, na nimeona hii kitu mitandaoni, wale kama kwao tumecheza vile, wale weupe. Ahly sio weupe ndugu zanguni, tusijidanganye. Ahly sio mweupe. Ahly ni moja ya timu kubwa Afrika, sio mweupe. Yaani tusiangalie ile mechi ile tukaanza kupiga ramli. Tunatakiwa tujiandae kweli kweli, kila mtu afanye jukumu lake, ndio unapata matokeo dhidi ya Ahly. Ahly afungwi tu hivi kwa kuandika andika Instagram, huyo sio Al Ahly huyo. Ziko timu za kuzifunga tukiwa tumerelax, lakini sio Ahly. Ahly hata acheze vipi, hatua za mzunguko Ahly katoa eti katoana roho na wale Aigle Noir ya Burundi, lakini angalia tunavyokwenda mbele anavyozidi kubadilika eh? Mashine ya kazi hiyo, afu anawakomesha huyu.
Ali Wanayanga wengi wameridhika na
Nasema hivi kwanza, kabla ya Okello na Depu, ndugu yangu, nimeona mijadala yetu kwenye magrupu wana Yanga wenzangu kwamba wale tulivyowatazama pale, yani tungefanya hivyo wale weupe. Ahly sio mweupe. Tukienda na mentality hiyo tutaondoka pale New Amaan Complex vichwa chini. Kila mtu afanye jukumu lake, yaani kutoka sasa hivi kila mtu ile mechi imkae kichwani, aiwaze, mimi nasaidiaje timu yangu kama shabiki, kama mwanachama, kama mpenzi wa klabu hii, unaisaidiaje timu yako imfunge Al Ahly? Ahly anafungwa hivyo. Kwa nitoe rai kwa viongozi wote wa matawi, kila tawi likutane, lijadiliane kwanza, maandalizi yako vipi, tunakuja vipi Zanzibar kulikamilisha hili jambo. Kama kuna fainali yetu ndogo kwenye Champions League ni mechi yetu ya Ahly pale Zanzibar. Sisi kwenye kundi letu, atakayeweza kumbabua Ahly kwenye uwanja wowote, huyu ana chance za kufuzu hatua robo fainali. Yaani sisi wote watatu, atakayeweza kumbabua Ahly kwenye uwanja wowote, aidha kwako au kwake, wewe una chance ya kwenda robo fainali. Kwa hiyo sisi tayari fainali ndogo imekuja, tuko nyumbani na Ahly ana pointi 7, hajafuzu bado. Akili yake inaweza kumtuma katika uenda wazimu, bwana, mimi nichukue 3 hapa na 10 nipumzike. Ile timu ni timu kubwa, nataka tuwe na utayari, twende tukiwa na akili moja kama tulivyokwenda mechi na FAR Rabat, twende mara mbili yake na Ahly. Tuwa tulivu, tujiandae kwa akili kubwa, Mwenyezi Mungu atujalia. Kwa hiyo nikasema hili niliweke sawa, tusiione Ahly kama timu yetu tu yeye atandika kule kwamba hawa weupe. Sio weupe Ahly, sio weupe, ni moja ya timu kubwa, timu tishio Afrika. Na ndio maana kwenye kundi letu wote tumeambulia, unaweza kaambulia sare au unawekwa. Ni timu kubwa inacheza kwa mahesabu makubwa. Kwa hiyo kumfunga Ahly inabidi tuketi chini kweli kweli, wana Yanga wenzangu, tujiandae kweli tupate matokeo dhidi yake. Huyu ameuliza Okello na nani?